Leo ni siku ya Jumatatu. Habari rafiki, popote pale ulipo, unasikiliza 98.7. Hii ni Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Nikukaribishe, karibu sana rafiki, na yako mambo mengi ambayo tunajifunza. Ni kweli kupitia safari ya ndugu yetu anaitwa Karim ametufundisha mengi sana. Ziko message nyingi, ziko jumbe nyingi nimezipata. Wengi wanatamani kuyajua mengi kumuhusu Karim, lakini kwa sababu time yetu ni ndogo na simulizi ama watu wako wengi waliotufikishia mikasa yao. Kwa hiyo wakati wa mtu muda wake unapopita, basi tunaanza safari mpya tena. Lakini naamini kwa wale waliopata nafasi ya kumsikiliza Karim, kwa wale ambao walipata nafasi ya kumuona Karim pia, unaweza ukaendelea kumtazama. Kama wewe hujamuona Karim, tayari nimeshamweka pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Unapata nafasi tu cha kufanya, unaweza ukanifollow, ukanifuatilia pale Instagram, ukaandika tu Kijumbe Brand. Ukishaandika hivyo basi utamuona Karim pale. Ziko picha mbili. Yes, kwa hiyo maoni mengi, hata yeye pia Karim anayaona maoni yako. Karibu sana rafiki. Leo ni siku mpya, yani naita siku mpya kwa sababu tunaanza simulizi mpya, ndiyo msimu mpya, na tunaanza safari ya ndugu yetu. Na leo tumepata neema, tumepata baraka kupata simulizi ama kutembelewa ama kupata ugeni kutoka kwa rafiki yetu kutokea Mbeya. Yes, ana safari ya maisha yake, anatamani kushare na sisi ndugu yetu kutoka Mbeya. Yeye anaitwa Ndaga. Tupo na Ndaga bwana. Tunaanza leo simulizi mpya ya bwana Ndaga. Ile jina naamini kabisa kwa watu wanaotokea mkoa wa Mbeya, ukanda huo, basi naamini kabisa utakuwa unajua. Sasa rafiki yetu Ndaga ana mengi ya kutuambia. Labda kwa kuanza tu, natamani rafiki tuanze pamoja taratibu, usiache kikupite chochote, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza tunaweka msingi kumfahamu Ndaga ni nani. Ndaga anasema, mimi naitwa Ndaga, nimezaliwa mkoani Mbeya. Mimi Ndaga nimezaliwa Mbeya vijijini. Huku nilikozaliwa mimi ni kijijini, ni Mbeya kijijini huku. Ndaga anasema, mimi niko na baba na mama, nashukuru Mungu nimezaliwa. Basi sisi tumezaliwa watoto wanne kwetu. Mimi Ndaga nipo na ndugu zangu wengine. Namshukuru Mungu, maisha ama mazingira ya huku kwetu ni maisha ya kawaida. Nikizungumza maisha ya kawaida, maisha ya kijijini kwetu sisi tumeyafanya yakawa ya kawaida. Kazi kubwa ya baba na mama ni kilimo. Kilimo. Yani wanategemea kilimo ndo kiendeshe maisha yetu. Maisha yetu nyumbani, maisha yetu pia kusoma na mazingira mengine yote. Ndaga anasema maisha yetu sisi ni maisha ambayo kwa hapa kijijini wazazi wangu wanatamani sana, ni wazazi ambao walikuwa wanatamani sana mimi nifike mbali kimasomo kabisa. Kwa hapa kijijini kwetu vijana wengi ama watoto wengi wao hawasomi kutokana na umbali wa shule, lakini pia kutokana na mazingira pia. Kwa nyakati hizi kusoma, yani lazima wazazi wapambane kwa chochote. Ndiyo, yani haikuwa bure kama sasa hivi tunapoambiwa ni bure. Kipindi hiki lazima wazazi wapambane kidogo. Ndiyo. Mimi kwa sehemu na washukuru wazazi wangu. Namshukuru baba, namshukuru mama, walikuwa wananipambania.
Ndaga anasema wazazi wangu walikuwa wananipambania mimi, na mimi ni mtoto ambaye nilikuwa napenda sana kusoma, napenda kusoma. Ndio. Kwa hiyo mimi nilisoma darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu, na hata nikafika darasa la saba. Sasa basi, sio wote, narudia kusema, yani kwa hapa kijijini kwetu mazingira ya kusoma mpaka darasa la saba basi ndo unaonekana msomi kweli, yani ndo unaonekana umesoma wewe ambaye umefika darasa la saba. Pengine elimu ya darasa la saba kwa watu wengine wakaichukulia kwao ni elimu ndogo sana, lakini kwa nyakati hizi na kwa wakati tuliopo na mazingira yetu kwa hapa vijijini, mimi naonekana msomi. Kwa hapa kijijini kwetu pia mimi ambaye nimefika darasa la saba ninajua kusoma na kuandika. Ziko familia nyingi, vijana wengi hawajui kusoma wala kuandika. Ndio. Kwa hiyo mimi najivunia, najua kusoma, najua kuandika. Namshukuru Mungu, matokeo yalipotoka sikufanya vizuri sana. Sikufanya vizuri. Na wazazi wangu hawakuwa na kipato ama uwezo wa kunipeleka shule ama ya kulipia, yani sekondari niende ya kulipia. Hawakuwa na kipato hicho. Hivyo nilijikita kwenye kilimo mimi na wazazi wangu. Nyumba yetu sisi ni nyumba ya udongo kabisa. Kwa hiyo ndo mazingira ambayo tunaishi. Tunalala wote humu ndani katika nyumba hii ya udongo. Na kuhusu kulima, kulima haimaanishi sisi tuna mashamba tu, tunalima katika mashamba yetu. Hapana. Wakati mwingine tunalima kama kibarua katika mashamba ya watu. Na sasa kwa sababu nimemaliza darasa la saba na niko nyumbani na ni kijana mkubwa, tofauti na sasa hivi watu wanamaliza darasa la saba, watoto wetu wanamaliza darasa la saba wakiwa wadogo, wadogo dogo. Kwa nyakati zetu sisi tunamaliza darasa la saba ni wakubwa, vijana wakubwa. Kwa mimi nilikuwa nimemaliza darasa la saba lakini ni kijana mkubwa, kwa sababu wengi tunachelewa kuanza shule na wengine hawaanzi kabisa shule. Ndaga anasema mimi nikafika darasa la saba, namshukuru Mungu, nikaingia katika harakati za kilimo mimi na wazazi wangu. Lengo ni kuwasaidia wadogo zangu. Tukaanza kupambana. Baba na mama wakasema kuliko kukaa bure na wewe ni kijana, basi zikitokea nafasi, wakati mwingine zinatokea kazi. Baba na mama wanaitwa huku, basi wanapokea kazi zote mbili. Mimi huwa naenda kazi nyingine ambazo naenda kama kibarua kwa ajili ya kilimo, yani kulima. Yes. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Ndaga, ikiwa leo ni siku ya kwanza kabisa ya simulizi hii ya rafiki yetu anaitwa Ndaga. Kumbuka, haya ni maisha ya ukweli na maisha halisi ya wenzetu wanaotufikishia hapa. Nami Kijumbe Brandi Arnold Winford Mosha na yaleta kwako katika mfumo wa kuyasimulia. Ndaga anasema safari ikazidi kusonga mbele, mimi nikazidi kupambana katika harakati za kilimo. Nakumbuka siku moja baba akaniambia, Ndaga, ushakuwa kijana mkubwa hapa kijijini, kijana kama wewe unastahili kabisa uwe na mke na watoto, lakini najua sio kosa lako, hatuwezi tukaishi wote katika hiki kinyumba kimoja. Mimi mwanangu Ndaga nimekupa kieneo, nimekupa eneo ambapo utajenga, ujenge, uoe, upate watoto, maisha yaendelee. Ni kijana wewe sasa hivi ni mkubwa. Maneno haya baba akaniambia, hata mama pia akaniambia, baba yako anachokisema ni kweli Ndaga. Najua mama tena akaniambia, mwanangu, nataka uoe, uanze maisha yako.
Nikamwambia sawa mama na baba, nitafanya hivyo. Akasema ni ndio ufanye hivyo kwa sababu sasa hapa ni wakati wa kuacha wadogo zako nao waendelee kukaa na sisi, maisha mengine yaendelee. Huku ni kijijini, ndio. Kwa hiyo mambo huwaga hayawi mengi. Nikawambia sawa baba na mama, lakini huyo mke bado mimi itabidi nitafute. Nashukuru kwa sehemu ambayo nitajenga mji wangu, lakini mke itabidi ni mnipe muda kidogo. Mama akaniambia mke yupo, tumeshakutafutia. Hizi ni nyakati ambazo wazazi wanaposema wamekutafutia mke, sio mke tu ili mradi. Unakuta kwa nyakati hizi baba na mama walishachunguza, wakaenda katika familia ya huyo mwanamke ambaye mama ndo alimtafuta, na mama akasema anampenda. Ni familia ambayo wamechunguza wakagundua haina mambo ya ajabu, yani haina mambo ya ajabu kama magonjwa, kama uchawi, kama vitu vya ajabu ajabu vile vya kimila. Ni familia ambayo iko safi. Kwa nyakati hizi ama kwa taratibu za huku kijijini kwetu, kwa kijiji ambacho mimi nipo, hivi ni vitu vya kawaida, vitu vya kawaida. Na mimi nikasema hakuna shida. Basi nilishirikiana na ndugu zangu na marafiki zangu baadhi kujenga nyumba yangu katika sehemu ama katika eneo ambalo baba amenipa. Sasa ujengaji wetu wa nyumba, kwa sababu ni nyumba ya udongo, huwa haina siku nyingi kukamilika, yani haina mambo mengi. Kwa hiyo nyumba hii nilijenga mimi mwenyewe, sio kwa fundi, mimi mwenyewe kwa kushirikiana na marafiki zangu. Walinisapoti siku hii, nikahakikisha kabisa tunajenga chumba taratibu mpaka tukamaliza, tukajenga na sebule. Kwa siku ambazo tulikuwa tunajenga taratibu taratibu mpaka tukamaliza nyumba ya udongo. Ndio Ndaga anasema nilipokamilisha basi mama na baba wakasema kila kitu kiko tayari, na siku ya kwenda kupeleka vinavyotakiwa ndio siku ambayo mimi nikaambiwa taratibu zote mama na baba wanazikamilisha, yani taratibu za mahari. Yes, zikakamilishwa vizuri. Mimi binti huyu ambaye namuoa ametafutwa na mama, sikuwahi kumpenda, hakuna chembe chembe zozote za mapenzi nilizonazo kwa huyu binti, na mimi hata yeye pia. Lakini kwa sababu ni maono ya wazazi, wazazi huwa wanaona binti anayestahili kuishi na mimi, wanaona binti anayefaa kuolewa na mimi, wakanitafutia mtoto wao. Basi na mimi nikamuoa huyu binti, tukaishi kama mke na mume. Mimi niliinua mikono yangu kwa dhati kabisa nikampokea mwanamke huyu pasipo kinyongo, pasipo chuki, kwani najua ni baraka kutoka kwa wazazi na ni jicho kutoka kwa mama yangu. Mama yangu ndiye alimuona huyu mwanamke na akasema anamfaa kijana wangu Ndaga. Na ni mimi ni kijana ambaye ninajituma, ni kijana ambaye napenda kazi na sitaweza kumlaza mtoto wa mtu njaa, kwani ni binti ambaye sasa nimempokea kwa mikono miwili. Maisha yetu ya mke na mume yakaanza, mimi na mwenzangu, safari ikaanza. Sasa ni mke na mume, ni ndoa. Ndio, nikiwa katika mji wetu, yani mji wangu. Lakini pia ni kaka anayetazamwa. Natazamwa na wadogo zangu. Hapa kijijini maisha ni magumu. Mungu akatubariki, mimi na mwenzangu tulikuwa tunapambana, tunapata chakula na tunapendana. Ndio. Taratibu tukapendana, tukajikuta tunapendana haswa mimi na mke wangu. Mungu akatubariki mtoto. Ndio. Mwenzangu Tukapata mtoto mimi na mwenzangu. Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu. Ndaga anasema siku zikazidi kusonga mbele, sasa mimi ni baba, maisha yamebadilika. Maisha yamebadilika na bado tupo kijijini. Kijijini tunasema tuna fight for food, yani tunapambana sisi kwa ajili ya chakula. Yani mapambano yetu sisi tunapata kibarua, unaenda kulima, hela ukipata unafikiri kuhusu kula. Yes. Na mambo madogo madogo tena ya kilimo na nini, ndio mzunguko wetu wa hapa kijijini kwetu. Pesa unaoipata haiwezekani ikawa kubwa useme unaweka akiba kwa ajili ya mipango mingine. Mipango ipi? Wakati tayari mimi nishajenga. Nyumba ya udongo ndio, lakini nimejenga. Eneo nimepewa, kwa hiyo sina shida. Na vijana wengi hapa kijijini, wengi wana watoto wengi. Yani wengi wamepishanisha watoto, yani wamezaliana kwa sababu ya maisha kuonekana kuwa ni marahisi. Lakini mimi nilikuwa naona ni magumu kwa sababu sioni ama sipati cha ziada. Natamani kupata zaidi. Na nilikuwa na tamaa hii baada ya kuona wale ambao tulikuwa nao kijijini wanaenda mjini, wanakuja, wakirudi wanarudi wamebadilika, wamefanikiwa. Nakumbuka nina rafiki ambaye aliondoka hapa kijijini kwa muda mrefu. Siku hii alikuja kijijini na nilimuona ni mtu ambaye amepiga hatua sana. Yaani ana muonekano fulani. Nilipata nafasi ya kushare naye mazungumzo. Nikazungumza naye. Akaniambia, Ndaga, yani asilimia kubwa ukitaka ufanikiwe ni kuthubutu. Thubutu. Mimi niliondoka hapa, wengi walinicheka hapa kijijini. Shida vijana wa hapa kijijini wengi, akishajenga nyumba yake ya udongo, akaweka paa, akaoa mwanamke, akapata watoto wanne watatu, wanaona wamefika, washafanikiwa. Lakini Ndaga, kuna maisha mengine, kuna maisha mengine, si tu kujaza watoto hapa. Kuna maisha mengine unatakiwa uwe nayo. Huko mjini kuna maisha Ndaga. Kuna maisha. Nikamwambia, we, kwa hiyo wewe mjini unafanya nini? Akaniambia, mimi mjini ni mishemishe tu, biashara za hapa na pale. Nikamwambia mimi nikija mjini nitatusua, nitafanikiwa. Akaniambia kabisa. Tena kwa wewe ambaye unajishughulisha na kilimo, unaweza ukafanikiwa mpaka ukashangaa. Unaweza ukaanza biashara, hata ukawa unaleta mazao mjini, inawezekana. Nikamwambia wewe uko mjini wapi? Akaniambia mimi niko Mbeya mjini. Kwa hiyo mwenzangu, sio kwamba mjini Dar es Salaam, Yaani yeye yuko mjini, yani mjini manake Mbeya mjini. Sisi tuko vijijini, yani hata hapo kufika Mbeya mjini kwetu sisi, yani ni ndoto. Sisi tuko huko vijijini, vijijini kabisa huko. Yaani kiasi cha kwamba siku nafunga safari kuelekea Mbeya mjini, ujue kuna nini sijui. Kwa hiyo yeye yuko zake hapo Mbeya mjini, lakini maisha yake yako vizuri, yako smart, yuko smart kweli. Akaniambia inawezekana, Ndaga, inawezekana. Kwa wewe tena unaipenda kilimo na unafanya kilimo, usifanye kilimo ili mradi kilimo. Unaweza ukafanya kilimo kikakupa pesa nyingi na zikabadilisha maisha yako. Nikamwambia kweli, sisi tunalima tunakula chakula, tunalima tunapata chakula, tunalima tunaendesha familia zetu. Huyu rafiki yangu akaniambia ndio maana hamwezi kuendelea, una kiu ya kufanikiwa. Nikamwambia ndio. Mtu akaniambia unatamani kufika mbali? Nikamwambia ndio, ndio. Akasema basi mimi naenda mjini, siku ukiwa na utayari utanicheki, ukinicheki na kukaribisha kabisa. Akaniambia hata mimi pia sio kwamba mjini na maisha makubwa kivyo. Mjini mimi nimepanga tu chumba, lakini nafanya mambo yangu ambayo yananipa mimi maendeleo. Nikamwambia basi mwenzangu, mimi nitakutafuta. Huyu rafiki akaniambia sawa. Ukweli nilitamani sana kwa sababu yuko smart, kapendeza. Yaani yuko smart na anasema maisha yanaendelea. Nilipata hamasa kwa kweli. Ndaga anasema maisha yanazidi kuendelea tukiwa hapa kijijini, huku na tafakari nafikiria nafanyeje niweze kwenda na mimi mjini nikafanikiwe pia. Kijijini kila mtu anayejua ambaye ashakaa vijijini, vijijini kuna mambo yake. Vijijini mkishazoeana, vijijini ni mizunguko ya kutoka hapa unaenda kwa fulani kwa fulani, usubiri tenda za kulima zitokee, hakuna kingine. Basi mimi nilitamani kweli. Rafiki yangu akaniambia nafasi ipo. Nakumbuka mimi nilizungumza na mke wangu, nikatafuta nauli, nikasema nataka niende nimtafute yule mtu angalau nijue kuna fursa gani, niende tu kwanza na kurudi. Kweli nilifunga safari mpaka Mbeya mjini kuonana na huyu rafiki, na nilipofika kweli rafiki huyu tulizungumza mambo mengi. Akaniambia nimependa, umethubutu. Basi rafiki yangu huyu akanipa nafasi ya kukutana na baadhi ya watu kuangalia shughuli zinavyofanyika, na akaniambia nenda sasa, kwa sababu unalima na kutafutia soko, soko la kuleta huku nafaka, la kuleta vitu, utaona utakavyofanikiwa. Kweli rafiki yangu akanitafutia mteja, na mimi siku inakumbuka nilipata mahindi, nilipata vyakula vya kushusha mjini, yani vya kupeleka mjini. Kweli nilipeleka mjini, niseme kitu, ukweli nilipata faida nzuri kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ninauza biashara hii, nilipata faida nzuri sana. Rafiki yangu akaniambia umeona? Umeona sasa eh? Umeona? Ndivyo watu wanavyoishi. Ukipambana, nimekuona we ni mtu ambaye una uthubutu. Mpaka umefika ukanitafuta na ukathubutu na ukafanya yale ambayo nimekwambia, utafanikiwa. Ndaga, unaenda kufanikiwa. Nikamwambia nashukuru. Basi siku hii nakumbuka kwa sababu nilifanya biashara nzuri, nilipata kipesa, nilipata pesa ambayo niliona hapa kuna kifaida kimebaki. Mimi nilikuwa natamani sana siku moja ni mnunulie mamangu kitenge. Yani kitenge cha waksi. Kuna vitenge ambavyo unaonaga wamama wanavivaa kijijini wakitembelewa na watoto wao wanaokaa huko mijini. Basi na mimi nikasema siku moja nikipata pesa nitamvesha mamangu kitenge, hivi vitenge waksi. Na mamangu akitembea uko mtaani kijijini, wakimuuliza nani kakupa kitenge, basi mama aseme ni mwanangu Ndaga. Basi mimi najisikia furaha, mwanangu Ndaga ndo kaninunulia kitenge. Mimi basi nafurahi kweli. Siku namshukuru Mungu, nilitimiza kabisa mpango, nikanunua kitenge na nikarudi nyumbani. Siku hii nilinunua pia na zawadi za mke wangu kabisa, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikampatia mke wangu zawadi zake. Mke wangu akafurahi sana. Nikamwambia mama, nimepata kipato hichi na nimetamani niweze kununua zawadi. Mke wangu alifurahi sana. Mke wangu akachukua na kitenge. Nikamwambia kitenge hiki tumemnunulia mama, hiki kitenge ni cha mama. Naamini kabisa mama yetu atafurahi sana. Kama unavyojua mama ninatamani sana avae kitu ambacho nilikuwa nimeona wamama wengine wanaveshwa na watoto wao. Mama naye ajisikie fahari kuwa na kijana wake. Mke wangu akasema sawa. Basi nilichukua kitenge hiki na nikampatia zawadi mama yangu, nikampelekea. Mama alifurahi kweli. Mama alifurahi sana. Akasema jamani, Ndaga, Ndaga mwanangu, ubarikiwe baba, ubarikiwe. Mama akashukuru kweli kwa kilugha pia. Akafurahi sana mama. Lakini niliporejea nyumbani nakumbuka kama siku tatu kupita, niliona mabadiliko kwa mke wangu. Mke wangu alikuwa ni ananuna, ananuna tu, ananuna. Ananuna.
Nikamwambia mke wangu, kuna shida gani? Kwa nini unanuna? Huyu ni mwanamke ambaye mama ndio alimtafutia. Ni mwanamke ambaye naamini kabisa wanapendana na mama yangu kabisa. Nikamwambia mama, kuna shida gani? Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Ndaga. Ni nini ambacho Ndaga anataka tukijue? Hii ni simulizi tamu sana, ni simulizi nzuri. Mimi naomba kesho tukutane hapa. Temu yangu imekimbia, tukutane hapa kesho tupate nafasi ya kusonga mbele zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 98.7 Banana FM. Nikutakie jioni njema.